Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, kuna kolabo mpya hapa town. Kolabo hii ni kutokea pale Konde Gang, ambapo tunajua Harmonize sasa hivi anajiandaa kutoa project mpya, na project hiyo inazungumzia album inayokuja hivi karibuni. Sasa basi leo bwana Kirungi bana ameweza kuibuka pale maeneo ya Konde Gang na ameweza kuonekana akiwa karibu na Harmonize. Hapa nazungumzia Mbosso. Mbosso huyu huyu ambaye ni mkali wa power, ni kwamba ameonekana studio za Konde Gang. Ni mara ya kwanza tangu watoke katika record label ya WCB. Sasa anaenda kukutana na Harmonize na ameonekana kabisa kwamba yupo studio na inaonekana kabisa kwamba wapo mbioni kuja kutoa kazi mpya. Hapa inaonekana ni studio session. Inaonekana kabisa kwamba Kirungi bana Mbosso ameonekana kumpa airtime Harmonize, na pia hii inaelezwa kabisa kwamba wawili hawa wana ukaribu kabisa, kwa sababu kipindi kile hata kwenye interview Mbosso kila kiulizwa, je, una ukaribu wote na Harmonize? Jibu yake ilikuwa ni hapana, kwa sababu anasema kwamba mtu huyu hana mahusiano naye wala hata namba yake hana. Lakini sasa imekuwa gumzo kubwa sana. Wimbo ni mpya, ni wimbo mpya na kivyovyote vile lazima itatoka, ili dude lazima litatoka. Na kutokana na hivyo sasa Harmonize anajiandaa kuja kutoa album mpya. Hii ngoma imerekodiwa katika studio za Konde Gang, na kwa mara ya kwanza Mbosso anaenda kuonyesha ufundi wake, kwa sababu tunaona hata kwenye collab zote ambazo amefanya Mbosso zimeweza kufanya vizuri sana. Kumbuka amefanya na Darasa, amefanya na watu kibao. Lakini katika hizo collab inaonekana sasa Kirungi bana, msanii ambaye hajafanya naye kazi bana ni Harmonize. Harmonize bana hakuwahi kufanya kazi na Mbosso pale WCB Wasafi. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya kipekee kabisa kwa Mbosso. Tunakumbuka Rayvanny ashafanya kazi na Harmonize nyimbo ya Paranawe, lakini pia ameimba Sensema. Tunaona Marioo ameimba na Harmonize kama Wangu na vitu kama hivyo. Tunaona sasa hivi Mbosso anataka kuchukua sasa mashabiki sasa wa Harmonize, au vipi bana, kuweza kubadilishana mashabiki, kwa sababu hii itamsaidia Mbosso Khan kuaminika na mashabiki wa Konde Gang, na hii itamtengenezea fursa kubwa sana, kwa sababu ndo tayari anajianza kujitengeneza kimuziki, kwa sababu bado hajasimama vizuri. Kwa hiyo ukaribu wake na Harmonize utasaidia vitu vingi sana. Cha kwanza utamsaidia kuaminika, lakini pia utamuongezea wigo mpana na mashabiki wa kutosha, kwa sababu Harmonize anaaminika ndani na nje ya nchi. Lakini pia kumbuka Mbosso amefanya makubwa sana nchini. Kwa hiyo collab yake na Harmonize itamsaidia kujitanua kimataifa zaidi. Sasa hapa wameandika Konde Gang wenyewe kwamba Studio Vibes with Mbosso last night 31 album final be timeless. Maana yake ni kwamba bana, jana bana alikuwa ni studio vibe na usiku kuna vibe pale la Mbosso, na hii album kama nilivyokuambia album iko tayari. Kwa hiyo sasa hivi anatafuta wasanii wakali, au sio bana? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Sasa maoni ambao wameshuhudia na kumuona Mbosso akionekana akihang out pamoja na Harmonize, maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Kupitia upande wa comment, mmoja kaandika hatimaye Konde Boy kajichanganya. Yani hatimaye Konde Boy kajichanganya. Anasema ameyakanyaga hapa. Hii ngoma mwachie Januari jamani. Tuna majonzi. Yani waachie tu Januari kwa sababu sasa hivi watu wana majonzi. Mwingine akasema naona hii nyimbo itakuwa na semo nyingi sana. Yes, yani itakuwa na semo nyingi, tafsida, fasihi itakuwa ni, yani itakuwa imeshiba kweli kweli, kwa sababu tunajua mzee wa vinyama vya hamu na vitu kama hivyo. Mbosso ana misemo ambayo ya Kiswahili ambayo kuna wakati mwingine hata msikilizaji ama shabiki akisikiliza na kiukweli inabidi aende akatafute kamusi kidogo afuatilie lile neno limetoka wapi. Kwa hiyo misemo ya Mbosso humu ndani inasemekana kwamba itakuwa ni mingi sana na yenye kuvutia zaidi. Mwingine kaandika kwamba hii ngoma wamekutana mafundi wote. Hili goma Konde uliachie kabla ya album tufunge nalo mwaka au vipi bana? Manake Itakuwa ni album ya kukata na shoka. Kwani huyo Harmonize alikuwepo kwenye kampeni? Jamani, na kama alikuwepo, kwa hiyo nyimbo akamwimbie. Haya, mwingine anasema balaa jipya linakuja. Ni kweli balaa linakuja, waandishi bora wa Bongo Fleva. Of course kalamu ya Mbosso ni kali sana na kalamu ya Harmonize iko vizuri zaidi. Kwa hiyo hapo sasa kwenye uandishi tunaona sasa ni nani ambaye atamzidi mwenzake ama atampiku mwenzake katika hii collab mpya. Mwingine akasema hii ngoma ya moto, Konde Gang ni kama mwingine sasa hawa ni wale walikuwa wanaongelea Diamond, sijui wanaitwaje, ila ni jamii ya mamba. Na kumbuka Diamond bwana aliwaita kenge na vitu kama hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba jamani, jamani, Mbosso tena Makonde inakuwaje hii? Huyu mwingine akaandika Harmonize huyu Mbosso lazima akuchomoe verse. Yani lazima afute verse ya Harmonize, inabidi arudie tena. Ni Fezea Bablai Konde Boy mwingine this is what I was waiting for, yani kwamba this is what I waiting for, manake ni kitu walichokuwa nakisubiria kwa muda mrefu, na huyu ni shabiki kutokea pale Uganda. Kwa hiyo ndio kitu walichokuwa nakisubiria kwa muda mrefu. Hatukuwahi kuona collab, kwa watu wasikilize, kitakachokuja itakuwa ni historia. Mmoja katika Mbosso ndio mwanzo wa kupotea, we ngoja tu kinakwenda kuumana suni, wataalamu wamekutana. Manake hapo bwana Mbosso na Harmonize kalamu zitaumana kwelikweli. Mwingine kaandika kwamba hivi mtu akitoka Wasafi anakuwa na urafiki na maadui wa Simba. Kwani jamani ya Mbosso kanafiki sana, nimemwamini Marioo. Kwa maana ya kwamba kuna wakati mwingine anakuwa ana au sio, ana urafiki na maadui wa Diamond. Mmoja akasema umeona kaka, yani huyu Mbosso atapotea tu, hawezi shindana na Simba hata kwa siku moja. Kwamba of course ashindani na mtu jamani. Mwingine akaandika ila mjue tupo na majonzi, hatuna raha kuwasikiliza. Mashabiki wenu wamekufa hata wakiungana. Mwingine akaandika kwamba wataalamu wa muziki wamekutana. Hili ni balaa nyingine. Mbosso misamiati hiyo shikilia gego. Shikilia gego au vipi bana? Kwa hiyo mwingine anasema hapa mshedede. Kwa hiyo naomba niishie hapo kwenye upande wa maoni, na subiri maoni yako kwenye upande wa Mkubwa Media hapa. Dondosha maoni yako uniambie, je, ukaribu wa Harmonize pamoja na Mbosso utasaidia pia mziki wao kuwa mkubwa zaidi? Na je, vita yao na Diamond, je, wataweza kutoboa? Na je, unavyoona Mbosso ataweza kubato na kiongozi wake wa zamani? Hapa nazungumzia Diamond Platnumz. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.